Kosea ama 15.
15. Naam.
Ya kutokea iliyotokea mkaja mkatengana na baba mzazi.
Ndio.
Unaweza kutugusia labda nini kilitokea wakati huo?
Wajua ndoa ni maridhiano na ni kustahamiliana kwa pamoja. But then ukiangalia ndoa za siku hizi nyingi hazifui dafu, zina fail sana.
Unahisi labda ni kwa nini?
Ni kwa sababu uvumilivu labda upo pande moja ama uvumilivu hamna, watu hawataki kuwa na subra. Ndoa ina changamoto zake, kwa hivyo ni kukaa chini kama mume na mke na kukubaliana kwamba hapa mnakaa chini mnaelewa, na hapa umenikosea kitu fulani fulani. Mwenzako anakuelewa, anajirekebisha. Bila ya hivyo uongo hamtafika mahali, ama mmoja ajione kwamba yeye hawezi kukosea, kwamba wewe ndio una makosa na kuregeshea lile kosa. Uongo, hatutafika mahali.
Kwa hiyo kaka yetu alikuwa anajiona kidogo.
Hapana, sijasema yeye, nimesema ndoa, kuhusu ndoa.
Okay.
Yeah.
Sasa nani ambaye alimwacha mwingine? Maanake kumekuwa na mkanganyiko hapa. Nani ambaye alisema kwamba kufikia sasa
Mimi ni Muislamu, mimi siwezi kuacha mwanamume. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, mimi napewa talaka, naolewa na naachwa. Kwa hivyo niliachwa na nikaachika. Kusema kweli, mimi nimeishi katika familia ya kwamba mamangu na babangu wako pamoja mpaka kesho. So sikuwahi kukaa kwenye akili yangu nikafikiria kwamba nitakuja kuolewa niachwe, ama nitakuja kumlea mtoto wangu peke yake, haswa mtoto wa kike. Mtoto wa kike anataka mapenzi ya baba bana. Lakini of course iliniumiza kwa sababu I expected mtoto wangu atakuwa na babake, lakini haikuwa hivyo.
ilikuumiza labda kwa ndoa yenu kuvunjika?
Lakini pia nilishukuru Mungu kwa sababu wanasema wewe una panga yako na Mwenyezi Mungu naye ana panga yake. Kwa hivyo lazima you accept what's going on and move on.
Sasa wewe na baba mzazi labda mnaongea kwa sasa ama ndio kila mmoja alishika njia yake ni kando basi?
Lazima tutaongea kwa sababu ya maslahi ya mtoto. Kwa hivyo tunaongea mara moja moja. Pita nje.
Sasa baada ya kuachana na Susumila, vipi uli move on kwamba uko single ama bado you're seeing somebody?
I'm seeing somebody now. Yeah.
Utarajia ndoa karibuni?
Sio vile sina haraka, manake ndoa nishaiona na experience nayo, kwa hivyo sina haraka.
Kwa ama bado kuna ile phobia, wazungu wanasema kuna phobia kwamba tena
Amna, siogopi ndoa.